Mimi kwa jina ni mwalimu mstaafu, naitwa Hamisi Lisu, ni afisa elimu mstaafu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya chuo cha walimu Ebonite, na hii ni mahafali yetu ya 15. Katika mahafali hii tumeweza kujinadi, kujitangaza na kuonyesha mafanikio makubwa. Mafanikio haya yametokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya wenye chuo na uongozi wa chuo pamoja na bodi ambayo naiongoza mie takriban miaka miwili. Na siri kubwa ya mafanikio haya ambayo tumeyaona, na mafanikio yenyewe ni kwamba tumeanzisha lugha za kimataifa. Tunafundisha Kichina, Kifaransa, na sasa hivi tunataka tuanze kufundisha lugha zingine, Kijerumani na Kiarabu. Lakini pia tunataka sasa, mbali na kufundisha level ya chekechea, primary pamoja na ualimu katika ngazi mbalimbali, lakini tunataka sasa tuanzishe na sekondari. Na hii ni kutokana na mahitaji ya sera mpya ya elimu inayokuja, ambapo sasa elimu ya sekondari ni lazima kwa kila mtoto wa Kitanzania. Sio primary tena, wanamaliza primary wanaendelea na sekondari. Kwa hiyo tunajipanga kujenga majengo ambayo yatakidhi mahitaji ya shule ya sekondari. Mtoto akiingia hapa anaanza chekechea mpaka kidato cha 4. Hayo ndiyo matarajio yetu, lakini kikubwa ambacho tunakifanya ni kuwa karibu sana na mwenye chuo, na tunamshukuru sana Bwana Thomas Limo, anapokea ushauri wetu vizuri sana kama wajumbe wa bodi, anapokea ushauri mzuri sana unaotolewa na wakufunzi wetu chini ya mkuu wa chuo Bwana Saidi Sadan. Kwa kweli tunaenda vizuri, na inshallah mwakani kama tutakuwa hai tutaonyesha mafanikio makubwa zaidi. Na niombe sasa wazazi, leteni watoto wenu katika chuo cha Ebonite. Kuna mambo mazuri. Mtoto akitoka hapa anajua lugha ya alama, anajua lugha mbalimbali za kimataifa, Kichina, Kifaransa, Kiarabu, Kijerumani na kadhalika. Na kwa dunia ya sasa, ukishamwandaa kijana katika mazingira hayo, soko la ajira kwake ni kubwa, liko wazi. Anaweza akawa mkalimani, lakini anaweza akaishi popote pale, anaweza kufanya shughuli yoyote kwa sababu anajua lugha. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wale ambao wana watoto na wanahitaji wapate haya tunayafanya waje, na ada yetu ni ndogo mno na tunalipa kwa awamu 4, 1,300,000 kwa awamu 4 ni hela ndogo sana. Kwa hiyo karibuni sana, tuje tushirikiane. Nawatakia siku njema. Amina.
Mwalimu Saidi Saadan, mkuu wa chuo cha Ebonite kilichopo Kimara Bucha, chuo cha ualimu. Nashukuru sana kwa mahafali ya 15, imekuwa ni njema kabisa na wanachuo wangu wamefurahia na wamegraduate vizuri sana. Lakini udahili wetu uko mpungufu, aidha wazazi wengi na wananchi hawajui habari za Ebonite. Chuo hiki kinafundisha elimu ya awali kwa mwaka mmoja, kinafundisha level ya diploma kwa elimu ya awali miaka miwili, tunafundisha level ya certificate kwa ajili ya walimu wa shule za msingi miaka miwili, na tuna kozi inaitwa Sign Language and Interpretation, yani lugha ya alama na ukalimani. Chuo chetu kinafaulisha kwa 100%. Ni hakika hatujawahi kufelisha wanafunzi hapa. Tunajipongeza kwa mafanikio ya kitaaluma, lakini tunaomba sana wazazi na wananchi watuamini, waje wakitumie chuo hiki na waweze kuona mafanikio, na wakati wote tunawakaribisha wakitembelee na waweze kuwasiliana na sisi kwa mafanikio endelevu ya watoto wetu na familia zetu. Kweli mtangazaji, kuna fursa nyingi sana hapa. Tumeona kuna fursa ya lugha ya alama na ukalimani wazazi waweze kupatumia, lakini kuna fursa ya lugha mbalimbali za kigeni ikiwa ni pamoja na Kichina, wako vizuri sana, Kifaransa, lakini tunafundisha Kiingereza vizuri na Kiswahili, na wakati wote tutaanzisha pia lugha ya Kiarabu. Tunawakaribisha sana watumie hizi nafasi na hii fursa.
Habari, kwa majina naitwa Naomi Amos Nyarioto, ni mhitimu wa lugha ya alama na ukalimani.
Katika lugha ya alama na ukalimani tumepitia mambo mengi na changamoto nyingi. Kwanza niseme kwamba mimi binafsi nilikuwa mwoga sana katika kufanya lugha ya alama na ukalimani, kwa kuwa nilikuwa naona jamii ya viziwi ni kitu kigeni kwangu, lakini kupitia chuo hichi cha ualimu Ebonite ambacho kinatoa mafunzo ya lugha ya alama na ukalimani, niliweza kujifunza na kupata mafunzo mengi mazuri mpaka sasa hivi naweza kwenda kukalimani sehemu yoyote na eneo yoyote katika nchi ya Tanzania. Na washauri kwamba waje kujifunza lugha ya alama na ukalimani kwa kuwa ina ajira na soko lake ni kubwa, na pia inawasaidia mawasiliano katika jamii yetu ya jamii ya viziwi ambao wana uhitaji mkubwa sana katika mawasiliano. Kwa hiyo nawasisitiza sana waje kujifunza lugha ya alama na ukalimani katika chuo hiki cha ualimu Ebonite.
Kwa jina naitwa Sister Beatrice Bartholomeo Kaluma, ni sista wa shirika la masista wa upendo wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili la Ivrea. Mimi ni mhitimu wa ualimu daraja 3A ngazi ya cheti. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, zawadi ya maisha, kwa kunilinda tangu nilipoanza chuo hiki kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka huu 2023. Pia nawashukuru walimu wangu mahiri ambao wamenifundisha kwa weledi mkubwa mpaka kufikia hivi nilivyo mimi pamoja na wenzangu 11 ambao tunahitimu ngazi hii ya walimu daraja la 3. Mategemeo yetu makubwa kama walimu ambao sasa tunatumwa kwenye uwanja ambao umekumbwa na kila ghasia za ushoga ambao tunasikia kwamba kila mtu analalamika, kila mtu anazungumzia swala hili. Viongozi wanalia, viongozi wa serikali wanalia, viongozi wa dini wanalia kuhusu swala hili ambalo linaibuka, swala la ushoga. Basi mimi kama mwalimu pamoja na walimu wenzangu tumejiandaa vyema kutokana na maandalizi bora tuliyopata kwa walimu wetu, walimu mahiri ambao wametufundisha kwenda kupambana na swala hili la ushoga na kuhakikisha kwamba yeyote yule atakaye jiingiza katika swala hili la ushoga au kama tukiona linatokea kwenye nyanja yetu au sekta yetu ya ualimu ya ufundishaji huko mashuleni, basi tuko tayari kupambana nalo na kupinga kabisa, yani vikali, kuungana na serikali kuhakikisha swala hili haliendelei wala halisikiki tena katika maeneo yetu tutakayokuwa tunafanyia kazi.
Let it go, can't nobody go.